Huko Mashariki ya Kati, dunia imekaa chini ya kivuli kizito cha vita vinavyozidi kuwaka Mashariki ya Kati. Anga la miji mikuu ya Teherani na Beiruti limepasuliwa na milio ya mabomu, huku makombora na ndege zisizo na rubani zikikatiza anga kama radi za Ghuba. Mapambano haya makali kati ya Israeli na Irani, yakisaidiwa kwa karibu na United States, sasa yamechukua sura mpya yenye hatari kubwa zaidi kwa usalama wa dunia. Katika kile kinachoonekana kuwa moja ya siku zenye mashambulizi makali tangu vita hivi vilipoanza, ndege za kivita za Israeli zimeripotiwa kushambulia maeneo kadhaa muhimu katika mji mkuu wa Irani, Teherani, huku pia zikishambulia Beirut nchini Lebanoni. Moshi mzito umeonekana ukipaa juu ya majengo na sauti za milipuko zikisambaa katika mitaa iliyokuwa imejaa hofu na taharuki. Katika majibu yake ya haraka na ya ghadhabu, Irani ilirusha wimbi jipya la makombora ya masafa marefu pamoja na ndege zisizo na rubani kuelekea Israeli na baadhi ya mataifa ya Ghuba yanayoruhusu majeshi ya Marekani kuweka kambi zao. Milio ya ving'ora vya tahadhari ilisikika katika miji kadhaa ya Israeli, huku mifumo ya ulinzi wa anga ikijaribu kuyadaka makombora hayo kabla hayajafika ardhini. Mashambulizi hayo yamezua taharuki pia katika nchi jirani kama Bahrain na United Arab Emirates, ambako mamlaka ziliripoti kudungua makombora na ndege kadhaa zisizo na rubani zilizoingia katika anga lao. Katika hatua iliyozidisha joto la kisiasa, Rais wa Marekani Donald Trump alitoa ujumbe mkali akitaka Irani kujisalimisha bila masharti. Katika ujumbe wake wa mitandao ya kijamii, Trump alisisitiza kuwa hakutakuwa na mazungumzo ya kumaliza vita isipokuwa Teherani ikubali kujisalimisha kikamilifu. Kwa maneno yaliyozua mjadala mkubwa duniani, Trump pia alieleza kuwa Marekani inataka kuwa na sauti katika kuchagua kiongozi ajaye wa Irani baada ya vita. Kauli hiyo imeonekana na wachambuzi wengi kama ishara kwamba Washington ina nia ya kuunda upya mfumo wa uongozi wa taifa hilo. Kadiri vita vinavyozidi kuenea, gharama yake kwa maisha ya binadamu inaendelea kuwa kubwa. Maafisa katika Irani wanasema zaidi ya watu 1230 wameuawa tangu mapigano kuanza. Katika Lebanon, zaidi ya watu 120 wamefariki dunia huku mamia wakijeruhiwa. Upande wa Israeli pia umeripoti vifo vya takribani watu kadhaa, huku majeshi ya Marekani yakithibitisha kwamba wanajeshi 6 wa Marekani wameuawa katika mapigano hayo, huku mitaa mingi katika maeneo yaliyoshambuliwa sasa imejaa vifusi, magari yaliyoteketea na familia zilizopoteza makazi yao. Jeshi la Marekani lilitangaza mapema Ijumaa kwamba lilifanya shambulio dhidi ya meli inayobeba ndege zisizo na rubani ya Irani baharini. Kulingana na taarifa ya United States Central Command, shambulizi hilo liliwasha moto mkubwa kwenye meli hiyo, tukio lililoonekana kwenye picha za video nyeusi na nyeupe zilizotolewa na jeshi hilo. Hata hivyo, majeshi ya Irani hayajatoa kauli moja kwa moja kuthibitisha au kukanusha tukio hilo. Wakati huo huo, kundi la wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanoni limetoa wito mkali kwa wapiganaji wake kupigana mpaka pumzi ya mwisho. Katika taarifa yake, kamandi ya kijeshi ya kundi hilo ilisema vita vinavyoendelea vinafanana na mapambano ya kihistoria ya Imam Hussein katika Karbala zaidi ya karne 13 zilizopita. Kauli hiyo iliwataka wapiganaji kuwaua maadui popote watakapowapata, ikisisitiza kuwa ni vita vya kulinda heshima ya taifa. Katika Lebanoni, hali ya kibinadamu imeanza kuwa mbaya. Mamia ya maelfu ya raia wamelazimika kukimbia makazi yao baada ya Israeli kutoa amri ya watu kuondoka katika baadhi ya maeneo ya Beiruti kabla ya mashambulizi mapya. Shirika la International Committee of the Red Cross limesema barabara zimejaa magari na watu wanaokimbia kwa hofu, wengi wakitembea kwa miguu bila kujua wanakoelekea. Kwa sasa dunia inaona kuwa vita hivi vinaweza kusababisha mgogoro mkubwa wa mafuta na gesi duniani. Mkuu wa International Energy Agency, Fatih Birol, amesema kusimamishwa kwa mauzo ya gesi ya Irani kunaweza kusababisha ushindani mkali kati ya Asia na Ulaya kununua gesi adimu ya LNG, na iwapo hali itaendelea, bei za nishati duniani zinaweza kupanda kwa kasi na kusababisha athari kubwa kwa uchumi wa kimataifa.
Katika wakati ambao bomu moja linaweza kuwasha moto wa vita vikubwa zaidi, viongozi wa kimataifa wanatoa wito wa kupunguza mvutano. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema dunia inahitaji haraka hatua za kuzima moto huu wa vita. Lakini huku ndege za kivita zikizidi kupaa na makombora yakiruka angani, matumaini ya amani yanaonekana kuwa mbali zaidi kuliko wakati wowote.